Naibu Waziri wa TAMISEMI. Niwasalimie wazee wako hapo.
Kalinzi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye!
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa viongozi wote mliopo mahali hapa, waheshimiwa sana wananchi wote tuliokutana hapa Kalinzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Zainab Katimba, ni naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, nikimsaidia Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa ambaye ndio waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini mimi ni mtoto wenu kutoka mkoa wa Kigoma. Awali ya yote, kwanza napenda nianze kwa kuwaletea habari njema, kwa sababu mmemsikia mbunge wenu. Mbunge wenu amesimama hapa akashukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kujenga kituo cha afya, na akasema kituo cha afya kimekamilika. Kilichobakia ni nini? Vifaa tiba, vifaa na vifaa tiba, lakini na watumishi kwa ajili ya kutoa sasa huduma ya afya msingi. Sasa nawaletea habari njema. Habari njema ni nini? Sisi tumetoka kwenye bunge la bajeti. Kwenye bunge la bajeti, Ofisi ya Rais TAMISEMI, wizara hii imetengewa bajeti bilioni 67 kwa ajili ya kununua vifaa na vifaa tiba. Habari hii ni njema kwa sababu ndio tunakuja kuleta vifaa na vifaa tiba katika kituo chetu cha afya, kianze kuwahudumia, kiwaletee huduma ya afya msingi karibu yenu. Mpongezeni sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, hiyo ndio habari njema, na sitaki kutumia muda mwingi, nimepewa dakika chache. Sasa la mwisho, kwenye elimu peke yake kwenye wilaya hii ya Buhigwe zimeshushwa zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha kuna ujenzi wa shule mpya, kuhakikisha kuna ujenzi wa madarasa, kuhakikisha miundombinu ya sekta ya elimu kwa upana wake inaboreshwa. Ni fedha ambazo nikizichanganua, kwa mfano katika upande wa shule za sekondari peke yake zimeenda bilioni 3.8 kuhakikisha tunaboresha miundombinu katika shule zetu za sekondari. Lakini katika shule za msingi imekuja jumla ya shilingi bilioni 1.9 kuhakikisha miundombinu ya shule zetu za msingi inaboreshwa. Nani kama Mama Samia? Lakini kutoka serikali kuu zimeshushwa shilingi bilioni 4.3 katika wilaya ya Buhigwe kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu katika sekta ya elimu inaboreshwa. Sasa mimi nataka kusema nini katika eneo hili? Naomba mnisikilize kwa makini. Tumeona nguvu kubwa iliyoletwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na msaidizi wake namba 1 ambaye ni mtoto wa kwetu kabisa hapa Buhigwe. Ameleta fedha nyingi kuhakikisha anatengeneza miundombinu ya elimu, si ndivyo? Sasa kwa upande wao, wao wamemaliza. Sisi kama wazazi tuhakikishe watoto wanaenda shule, wanaenda kupata elimu iliyo bora iliyokusudiwa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusikubali watoto wawe watoro, tutakuwa tunamvunja moyo Mheshimiwa Rais, na ile dhamira yake ya kuhakikisha Watanzania wanapata elimu iliyo bora tutakuwa hatujaiunga mkono. Kwa hiyo tuna kila sababu kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule na wanapata elimu. Lakini kwa watoto ambao mpo hapa mnanisikia, si ndio? Wangapi wanataka kuwa kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nimewaona wote mnataka kuwa kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanataka kuwa kama Dr. Isdori Mpango? Wangapi wanataka? Sasa ili tufikie huko, tuendeni shule, tusome kwa bidii, tutumie miundombinu iliyojengwa na serikali ya awamu ya sita na mikakati yote ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo baada ya kusema machache hayo na kutoa wito huo kwa Watanzania wenzangu wa Kalinzi, nawashukuruni sana. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
TAMISEMI oye! Mama Samia oye! Lakini hapo naendelea kuwasihi ndugu zangu, watoto wetu waende shuleni. Mwanamchegeje? Mwanamchegeje? Tunataka mawaziri watoke hapa Kalinzi. Tunataka madaktari watoke hapa Kalinzi. Tunataka wataalamu wa aina zote wa kidijitali wanasema watoke hapa Kalinzi. Lakini hawezi kutoka bila kusoma. Na waomba watoto wetu mkienda shule msome kwa bidii. Mkawe maraisi, mkawe mawaziri, mkawe kila kitu. Hakuna kisichowezekana. Na mimi jamani, mimi nilichunga mbuzi huko kwetu. Nilikuwa navaa vikaptula kama hivyo. Hata kiatu nilivaa kwenda form 1. Kwa hiyo inawezekana. Inawezekana kabisa. Lakini tupeleke watoto wetu shuleni na mjali kuangalia wanasoma nini. Tunaelewana? Tunaelewana?